Jambo na karibu msikilizaji wa Afya Radio na mtazamaji wa Barmedas TV katika habari mchanganyiko ambayo ni sehemu ya kwanza ya kipindi cha makutano jioni ya leo. Na miongoni mwa habari ambazo utapata kuzisikia katika habari mchanganyiko ni pamoja na habari inayosema kuwa BAKWATA yataka utaratibu mpya wa kuweka taarifa za mahujaji wanaoenda hija nchini Saudi Arabia. Rais Kikwete awaasa wanasiasa wa Msumbiji kuepusha vita nchini humo. Na katika habari za kimataifa, mahakama nchini Rwanda yatupilia mbali kesi dhidi ya urais ya Rais Kagame. Na huko nchini Nigeria, hofu ya enea kwa Ebola yarudi. Mtazamaji wa Barmedas TV na msikilizaji wa Afya Radio, ikiwa leo ni Oktoba 9 mwaka 2015. Kwa kwanza habari mchanganyiko, tunaanza na habari inayosema kuwa BAKWATA yataka utaratibu mpya wa kuweka taarifa za mahujaji wanaokwenda nchini Saudi Arabia hija. Kwa taarifa zaidi tuungane naye mwandishi wetu Amina Ramadhani.
Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakari Zuberi amezishauri taasisi zote zinazohusika na kusafirisha mahujaji kuboresha mfumo wa taarifa za wasafiri ili kuweka urahisi wa kuwatambua panapotokea matatizo. Mufti Zuberi amesema hayo wakati wa ibada ya kuombea wale waliofariki katika mkanyagano uliotokea wakati wa ibada ya hija katika nchi ya Saudi Arabia.
Kuna haja ya kutengeneza utaratibu utakaoleta njia nzuri ya kuweza kuonyesha kwamba mahujaji wanajulikana. Hatusemi wasifikwe na jambo kwa sababu ni jambo la kadari, lakini tunasema wao wanajulikana kule. Katika matatizo yaliyojitokeza ni wengine wamekufa hawana vitambulisho, hawajulikani. Sasa vitu kama hivi kuna haja ya kushughulikiwa kwa ukamilifu kupitia taasisi zote ambazo zinashughulikia masuala ya hija.
Akizungumza katika ibada hiyo, Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum amesema wanashauriana na mamlaka ya Saudia ili kushauri namna ya kuepusha jambo hili kutokea tena. Katika tukio hilo zaidi ya mahujaji 700 walipoteza maisha huku Watanzania 11 wakihofiwa kupoteza maisha katika tukio hilo. Amina Ramadhani, Habari Mchanganyiko, Afya Radio.
Asante sana Amina Ramadhani kwa habari hiyo. Rais Kikwete awaasa wanasiasa wa Msumbiji kuepusha vita nchini humo. Khadija Ramadhani anatuarifu zaidi.
Rais Jakaya Kikwete amewaasa wabunge wa bunge la Msumbiji kufanya mazungumzo ili kumaliza tofauti zao ili kuepusha nchi hiyo kurudi tena katika vita vya wenyewe kwa wenyewe. Rais Kikwete amesema hayo wakati akizungumza na spika wa bunge la Msumbiji katika ofisi za bunge mjini Maputo nchini Msumbiji, mazungumzo yaliyohudhuriwa na vyama vyote vinavyounda bunge hilo. Rais Kikwete ameongeza kuwa ni jukumu la viongozi kutumia njia ya mazungumzo ili kutatua migogoro ya kisiasa inayolikumba taifa hilo kwa sasa.
I made a passionate appeal to parliamentarians of the members of the Mozambican National to ensure that Mozambique does not go back to war.
Nimetoa maoni yangu kwa bunge la Msumbiji na wabunge wake kuhakikisha kwamba wanaiondoa Msumbiji katika malumbano ya kivita, kwani wananchi waliwachagua kwa kuwapa jukumu la kuhakikisha kwamba Msumbiji inakwenda mbele.
Have a responsibility to their electorate, the people who elected them, want to be safe, want to live to see the next day, the next year, the many years ahead of them.
Hivyo ni lazima wahakikishe nchi hii inaepukana na vita visivyokuwa na msingi.
They want to see the progress that they made is not destroyed, not lost by senseless wars.
Lazima wakae pamoja na kukubaliana kwa pamoja kwamba nchi ya Msumbiji haitarudi tena kwenye vita.
I've asked them as parliamentarians, they should form a common position of saying no to war again in Mozambique. They should take the leadership.
Rais Kikwete yupo nchini Msumbiji kwa ziara ya kiserikali ya siku mbili kwa mwaliko wa Rais Filipe Nyusi, na amefanya mazungumzo na mwenyeji wake wakiangalia namna ya kukuza mahusiano katika nyanja za kibiashara na ulinzi. Leo hii Rais Kikwete atakuwa na mkutano wa hadhara katika jimbo la Cabo Delgado na baadaye atakutana na Watanzania wanaoishi katika jimbo hilo. Khadija Ramadhani, Habari Mchanganyiko, Afya Radio.
Watanzania wametakiwa kuwa na utaratibu wa kupima afya zao mara kwa mara, ikiwamo kuangalia afya ya moyo.
Tuungane na Nuru Chris kwa habari zaidi.
Mshauri mwandamizi na mtaalamu wa magonjwa moyo na mishipa kutoka hospitali ya Apollo, Daktari Manoj Kumar amesema ugonjwa wa moyo unachangiwa na tabia nyingi hatarishi ikiwemo uvutaji wa sigara, unene kupita kiasi na hali duni ya usafi. Dr. Kumar ameongeza kuwa sababu nyingine ni umri, jinsia, historia ya familia, lishe duni na kutokufanya mazoezi. Naye Dr. Garish Navasundi, mshauri mwandamizi na mtaalamu wa magonjwa ya moyo kutoka hospitali ya Apollo ya Bangladesh, amesema kuwa kuna uwezekano mkubwa wa kuepukana na magonjwa ya moyo kwa kunywa maji mengi, kwani moyo hauwezi kufanya kazi kama mwili hauna maji ya kutosha. Kwa mujibu wa takwimu za shirika la afya duniani WHO za mwezi Mei mwaka 2014, vifo vinavyosababishwa na ugonjwa wa moyo nchini Tanzania vimefikia 11,031. Hii ni sawa na wastani wa vifo 50 katika kila wananchi 100,000. Hali hii inaiweka Tanzania kuwa nchi ya 148 duniani katika nchi zinazoathiriwa na ugonjwa wa moyo hapa duniani. Nuru Chris, Habari Mchanganyiko.
Zikiwa zimesalia wiki mbili kuelekea uchaguzi mkuu, mgombea wa ubunge jimbo la Arusha mjini kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo Estomi Mala amefariki dunia. Mala amefariki usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya rufaa ya KCMC alikokuwa amelazwa mara baada ya kuugua ghafla wakati akifanya kampeni. Makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Shaban Mambo amethibitisha kutokea kwa kifo hicho na kusema kuwa alipewa taarifa za kifo hicho alfajiri ya leo na familia ya marehemu. Estom Mala alipitishwa na chama chake kuwania ubunge wa Arusha mjini katika uchaguzi mkuu Oktoba 25 mwaka huu, akipambana na mbunge anayetetea kiti chake Godbless Lema wa chama cha Chadema na Philemon Molele wa CCM. Wagombea ubunge na udiwani kupitia vyama tofauti katika jimbo la Nyamagana wamekuwa na maoni tofauti juu ya lugha chafu katika kampeni. Habari ya Emmanuel Meshaki inasomwa hapa studio na Sofia George.
Wagombea ubunge na udiwani kupitia vyama tofauti katika jimbo la Nyamagana jijini Mwanza wameeleza sababu mbalimbali zinazofanya baadhi ya wagombea kutumia lugha chafu kwenye kampeni. Wagombea hao wamesema kuwa sababu kubwa inayosababisha baadhi ya wagombea kutumia lugha chafu katika kampeni ni kukosa sera na wengine kutafuta umaarufu wa muda mfupi. Wameongeza kuwa wananchi wanahitaji sera zenye kuwaletea mabadiliko na sio kusikiliza vijembe na lugha chafu kutoka kwa baadhi ya wagombea.
Kwa wale wanaotoa lugha chafu kwenye kampeni hizi si nzuri sana na haipendezi, na hata zile lugha za vitisho, lugha za kukashifu si nzuri sana. Ni uoga wa kisiasa.
Wagombea wengi hawajui ni kwa nini wamepewa hizo nafasi, kwa sababu kama kiongozi sidhani kama unatakiwa utumie lugha za kuuzi kwa jamii ili upate umaarufu.
Naye mwanasheria Amri Rinus amesema baadhi ya wagombea wamekuwa wakikiuka sheria na kueleza sheria ilivyo.
Sheria ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2010 iko wazi, inaelezea ni makosa yapi ambayo unakuta wagombea wengi katika harakati ya kujinadi wanakosea. Ni makosa mengi tukieleza kupitia sheria ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2010, ikiwa ni pamoja na kufanya kampeni kabla au baada ya muda ulioruhusiwa, kutumia lugha ya matusi, kashfa au uongo katika kampeni.
Wagombea katika nafasi mbalimbali za uongozi wamekuwa wakitumia lugha chafu katika kampeni zao, hali ambayo imesababisha baadhi ya makundi katika jamii kushindwa kuhudhuria kampeni za kisiasa. Nikiripoti habari mchanganyiko kutoka Afya Radio, mimi ni Sofia George.
Na msikilizaji na mtazamaji wa Barmedas TV, ni habari ya Emmanuel Meshaki iliyosomwa hapa studio na Sofia George ambayo inakamilisha habari za kitaifa. Na sasa tuungane naye Idi Juma kwa habari za kimataifa. Idi, karibu.
Mahakama Kuu ya Rwanda imetupilia mbali kesi ya kuzuia marekebisho ya katiba iliyokuwa imewasilishwa na chama kikuu cha upinzani kupinga Rais Paul Kagame kugombea tena urais nchini humo. Mahakama hiyo imesema kesi iliyowasilishwa katika mahakama hiyo ya Democratic Green Party of Rwanda haikuwa na maana yoyote. Chama hicho kilitaka kulizuia bunge kubadilisha kipengele cha katiba nambari 101 Kinachoweka ukomo wa rais kugombea kiti cha urais kwa zaidi ya mara mbili. Jaji Mkuu Sam Rugege amesema katika uamuzi wake katika mahakama hiyo mjini Kigali kwamba mahakama imegundua kuwa kipengele nambari 193 cha katiba hiyo kinaruhusu kipengele 101 kubadilishwa iwapo hilo litafanywa na wananchi kupitia kura ya maoni. Hata hivyo, kiongozi wa Democratic Green Party of Rwanda Frank Habineza amewaambia waandishi wa habari kuwa walitarajia kushinda kesi hiyo, lakini mahakama imewavunja moyo. Zaidi ya watu milioni 3.7 sawa na zaidi ya asilimia 60 ya wapiga kura walitia saini ombi la kutaka mabadiliko ya katiba ili kumruhusu Rais Kagame kugombea kwa muhula mwingine katika uchaguzi ujao wa mwaka 2007. Na sasa tuelekee nchini Nigeria ambako wasiwasi umezuka katika mji wa Calabar kusini mwa Nigeria baada ya mtu mmoja kufariki baada ya kuonyesha dalili zinazokaribia na za ugonjwa wa Ebola. Shirika la usimamizi wa mambo ya dharura nchini humo linasema kuwa watu 10 wamewekwa karantini baada ya kugusana na mtu aliyesemekana kuwa na dalili za ugonjwa huo. Vyombo vya habari nchini humo vinasema mtu huyo alifariki punde baada ya kufikishwa hospitalini na sampuli za damu kwa sasa zinafanyiwa uchunguzi. Shirika la Afya Duniani WHO lilitoa taarifa yake siku ya Jumatano kuwa nchi tatu zilizokuwa zimeathiriwa na kiasi kikubwa cha ugonjwa huo ambazo ni Guinea, Sierra Leone na Liberia zimefanikiwa kukaa wiki moja bila kuwa na tukio lolote la ugonjwa wa Ebola. Tukio hilo ni mara ya kwanza kabisa tangu kutokea kwa mlipuko wa ugonjwa huo mwezi Machi mwaka 2014 ambapo zaidi ya watu 11,000 walifariki dunia kwa ugonjwa huo. Na Umoja wa Mataifa umetoa wito wa kufanyika uchunguzi wa haraka na wa wazi kuhusiana na shambulio la anga la Saudi Arabia dhidi ya sherehe ya harusi huko nchini Yemen. Umoja wa Mataifa umesema katika taarifa yake kwamba kutokana na kuwepo teknolojia ya kisasa ya silaha hakuna kisingizio cha kukosea. Jumatano ya juzi, ndege za kivita za Saudi Arabia zilishambulia tena sherehe ya harusi katika eneo la Salaban katika mkoa wa Dhamal nchini Yemen na kuua watu 30 waliokuwa harusini hapo, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto. Mwezi uliopita wa Septemba, pia Umoja wa Mataifa ulithibitisha kuwa ndege za kivita za Saudi Arabia ziliua watu wasiopungua 135 waliokuwa katika sherehe ya harusi katika mkoa wa Taiz huko Yemen. Jina langu ni Idi Juma, habari mchanganyiko.
Asante sana Idi Juma kwa habari hizo za kimataifa zinazotukamilishia habari mchanganyiko jioni ya leo Oktoba 9 mwaka 2015. Kwa niaba ya wote waliosikika, jina langu naitwa Emmanuel Meshak. Tafadhali endelea kuwa nasi katika kipindi cha makutano ya Afya Radio kutoka hapa 96.8, lakini pia endelea kuitazama Barmedas TV katika vipindi vingine vinavyoendelea hapa. Kwa heri.